Tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema una shauku ya kumwona Yesu kiasi gani? Shauku ya kumwona Yesu iko kiasi gani? Una shauku kiasi gani ya kumwona Yesu? Nasoma katika Luka 19 mstari wa kwanza nitakwenda mpaka 10, mstari wa 10. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai na tena ni Baba yetu. Imekupendeza wakati huu tukusanyike pamoja. Karibu Bwana, useme nasi kwa muda huu. Neno lako liletalo nuru na uzima na afya ndani ya watu litujilie Bwana, litubadilishe, nasi tutabadilika kama upendavyo. Nitumie kama chombo kuwasilisha kila ambacho ni kusudi lako kuwasilishwa. Baba wa mbinguni, tuwajiachilia sote kwako, tukiwa tayari useme nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Muulize jirani yako, una shauku kiasi gani ya kumwona Yesu? Hapa tumesoma habari ya mtu mmoja anaitwa Zakayo, ambaye bila shaka sio jina geni sana kwa watu wengi. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amesikia habari za Yesu na moyoni mwake akapanga kumwona huyo Yesu ni mtu wa namna gani. Maana yake alikuwa na shauku kubwa. Shauku maana yake ni kiu ama uhitaji ndani ya moyo wa mtu juu ya jambo fulani. Mtu anaweza kuwa na shauku au kiu juu ya jambo. Kwa hiyo Zakayo, maandiko nasema alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini pia Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa. Sio kwamba ni mtu mzima, bali pia alikuwa ni mtu mkubwa. Kwa maneno mengine, kwa sababu inaonyesha alikuwa ni mtoza ushuru, inaonyesha alikuwa in charge katika wale aliofanya nao kazi. Kwa alikuwa ni mtu mkubwa. Sasa anataka kumwona Yesu, na alipokuwa amepanga kumwona Yesu alichukua hatua. Alichukua hatua. Katika kuchukua kwake hatua, alikutana na changamoto. Kwa ajili ya ufupi wake hakuweza kufaulu kumwona Yesu. Wale ambao ni warefu waliweza kunufaika na kumwona Yesu kwa urahisi, sivyo ilivyokuwa kwa Zakayo. Zakayo hakuamua kurudi nyumbani kwa sababu ameshindwa. Angeliweza kujitetea kwamba mimi nimezaliwa hivi, kwa hiyo hata Mungu mwenyewe anaona mimi ni mfupi, kwa hiyo nirudi tu nyumbani. Lakini hakuweza kuwaza mawazo hayo. Badala yake aliendelea kudhamiria kumwona Yesu. Kiu yake ilibaki pale pale, pamoja na kwamba ni mfupi, lakini kiu yake ilibaki pale pale. Sirudi nyumbani mpaka nimwone Yesu ni mtu wa namna gani. Ilipoonekana ni vigumu, Aliamua kuchukua hatua ya kupanda kwenye mti, na akiwa kwenye mti Yesu mwenyewe alimuona, akamwita akamwambia, Zakayo, shuka upesi, leo hii imenipasa kuja nyumbani mwako. Kwa hivyo Zakayo kwake, kwa sababu alikuwa na shauku, basi moyo wake ulifurahi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hivi, alikuwa akitaka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani? Hiyo ndio shauku aliyokuwa nayo, ni mtu wa namna gani? Na shauku yake ilikuwa kubwa. Tunajifunza jambo moja kwamba katika maisha yetu sisi tumeshasikia sana kwa habari ya Yesu. Wote tumeshasikia kwa habari ya Yesu, wengi tumesikia, lakini kumuona anatenda kazi namna gani tumesikia kwa wengine. Lakini shauku aliyokuwa nayo Zakayo ilikuwa ni shauku binafsi, anataka kumwona yeye binafsi. Hakukubali acheleweshwe na mtu ama azuiliwe na mtu, kwa kuwa ilikuwa ni shauku binafsi. Alijitahidi na hatimaye aliweza kumwona Yesu. Kumbe maisha yetu kama tukiamua kuwa na shauku binafsi, tunaweza tukamwona Yesu. Muujiza ambao Bwana amekusudia kufanya kwako, kama utakuwa na shauku binafsi, hakuna mtu atakayeweza kuzuia muujiza ule, utatendeka. Ila usipokuwa na shauku binafsi, changamoto, vikwazo ni vingi vitakavyokusumbua, kama ambavyo kwa Zakayo alikutana na changamoto ambazo zilikuwa zinaelezeka vizuri, lakini hazikumkatisha tamaa. Kwa nini? Alikuwa na shauku binafsi. Watu walio na shauku binafsi, hata kama mazingira yanaonesha haiwezekani, lakini kwa shauku binafsi itakusababisha kufanikiwa na kupata kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu ambaye Zakayo alitamani kumwona ndiyo yule yule ambaye siku nyingine alifufua watu. Aliwahi kumfufua Lazaro, aliwahi kumfufua mtoto mmoja wa diwani, binti ya Yairo. Ni Yesu huyo huyo. Yesu aliyewahi kuponya wagonjwa, aliyewaponya kina Bartimayo, ni Yesu huyo huyo. Maana Bartimayo naye alikuwa kipofu, alikuwa na shauku binafsi na yeye. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Watu wakajaribu kumkemea, hiyo ilikuwa ni kikwazo. Lakini kikwazo hicho hakikufaulu kwa sababu Bartimayo alikuwa na shauku binafsi, akapaza sauti. Baadaye Yesu akawaamuru wamlete. Walipomleta Yesu akamponya, akajipatia muujiza kwa sababu amekuwa na shauku binafsi. Kwa hiyo Zakayo naye alikuwa na shauku binafsi, nataka nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Tumesikia kwamba anaponya, sawa. Tumesikia kwamba anafufua, sawa. Lakini haitoshi kusikia, nataka binafsi nione. Kwa hivyo alipowaza moyoni mwake, pamoja na ufupi wake, lakini alipanga safari ya kwenda kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Utakubaliana nami kwamba Yesu huyu inawezekana una umri mkubwa tangu umeanza kumsikia, tangu umeanza kusikia matendo yake makuu ni muda mrefu, lakini binafsi umepanga kukutana naye lini? Binafsi umepanga akuponye lini? Amen. Anaangalia shauku binafsi. Alipomwona Zakayo juu ya mti, alimwambia Zakayo, shuka upesi. Kwa nini? Aliona shauku iliyo ndani ya moyo wa Zakayo. Yesu alikuwa na safari yake, lakini pamoja na hivyo alipoona shauku ya Zakayo akamwambia shuka upesi. Kumbe ukiwa na shauku binafsi katikati ya kusanyiko la watu wote hapa, peke yako Bwana atafanya kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa na tabia watu wanaabudu huyu Mungu mwenye nguvu na uwezo wa ajabu, wote wanamwabudu, lakini kwa shida zao ni mpaka wawe na kiu binafsi. Wakiwa na kiu binafsi, Mungu ataiona hiyo kiu na atatenda jambo kwao. Kuna mwanamke mmoja alikuwa na changamoto ya kutokwa na damu, na yeye alikuwa na shauku binafsi. Ameangalia namna ambavyo imemgharimu fedha nyingi kwa ajili ya matibabu, haikuwezekana. Akasema sasa nitakwenda kwa Yesu, alafu nitashika tu pindo la vazi, nikugusa tu, nitakapogusa pindo la vazi lake nitapona. Kwa hiyo akaweka shauku binafsi, na yeye alipoenda alikutana na umati wa watu pia, hakuna nafasi, lakini maandiko yanasema akapita kwa nyuma.
Akagusa pindo la vazi la Yesu kama alivyosema, uponyaji wake ikawa pale pale. Kwa nini? Shauku binafsi. Haleluya! Muulize jirani yako tena, shauku yako ni kiasi gani juu ya Yesu? Unaweza ukaomba Yesu yule yule, lakini nategemea shauku binafsi. Unaweza ukaomba maombi yale yale, lakini shauku binafsi ndio inaamua utendewe jambo. Shauku binafsi. Ukisoma katika Ayubu 22:28, maandiko yanasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangaza njia zako. 29 inasema na hata watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Huyu ni mtu wa namna gani? Ni yule aliye na shauku binafsi. Aliye na shauku binafsi, hata kama akidhoofishwa, bado ataendelea kukiri jambo lake lile lile. Kwa hiyo akiwa na shauku binafsi atafikia ndoto zake. Utafikia ndoto zako kama una shauku binafsi. Ukiwa na shauku binafsi, kanuni ni hii: usisikilize watu wanaokuvunja moyo. Zakayo alikuwa mfupi na watu wote walimuona na walijua nia yake. Inawezekana walisema, na wewe mfupi mfupi unatafuta nini hapa? Wewe unajisumbua tu, wewe rudi nyumbani. Lakini kwa kuwa alikuwa na shauku binafsi, aliangalia nia ya moyo wake ni nini, nataka nimuone Yesu. Kwa hiyo kama una shauku yako binafsi juu ya jambo lolote, usisikilize watu wanaokuvunja moyo. Acha watu wakuvunje moyo, acha watu waseme, lakini wewe simamia mtazamo wako, shauku yako binafsi ndio itakayokufikisha mahali unakokwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wengi wanashindwa kwa sababu ya kukosa shauku binafsi. Mtu anawaza kujenga nyumba, watu wanamvunja moyo, na wewe utaweza? Mbona tumeona wengi wameshindwa, wewe huwezi lolote. Hayo ni maneno ya kwao, lakini wewe shauku yako binafsi ndio itakayokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna watu hata wakichumbiwa wanaweza kuvunjwa moyo. Mwingine alivunjia uchumba wa mtu. Sasa huyu kijana kwanza hana hela, halafu nimesikia na kusema tu anasema nini? Kumbe anamchongea, hajasema lolote. Yule alikuwa anatengeneza mazingira ili binti ahairishe. Alipoahirisha yule jamaa kaenda katengeneza mazingira yeye. Unaona? Alafu mchumba aliyevunjiwa akaja kugundua kumbe amefanyaje? Amezungukwa. Ukiwa na jambo lako ni kuweka shauku yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo alikuwa ni mfupi lakini alifanikiwa. Tunajifunza mambo hayo kwamba kwa Mungu haijalishi mazingira ulio nayo, ukikusudia neno litafanikiwa, maana umekusudia kwa Mungu. Amen. Ule ufupi wa Zakayo maana yake ni nini? Yesu huyu huyu ambaye amekuwa akiponya watu ndiyo yule yule ambaye Zakayo anataka kumuona, ila ni mfupi, ndio changamoto yake. Lakini pamoja na ufupi wake, dhamira yake lazima nitamwona Yesu. Una jambo gani unataka Mungu akutendee? Labda ni kazi, lakini unasema mimi sijasoma. Huo ndio ufupi wako, lakini shauku yako ikiwa vizuri utatendewa tu, kwa sababu Mungu akikusudia kufanya jambo kwa mtu na shauku yako ni binafsi namna hiyo, hauwezi kuachwa. Uzuri wa Mungu hazuiliwi na mazingira, vyovyote vile lazima atakutendea. Haleluya! Shauku yako binafsi ikidhibitika mbele za Bwana, shetani lazima atatulia tu, lazima utafanikiwa tu. Pamoja alikuwa mfupi, lakini bado akasimama imara, lazima nimuone Yesu. Wengi tuna changamoto nyingi zinazo disqualify, yani zinazotuondolea nini sifa za kukidhi kuweza kupata jambo fulani. Ukitaka kazi unaonekana elimu yako iko chini, sijui kuna mambo mengi tu unaonekana umedisqualify, lakini ongeza shauku yako kwa Mungu. Amen. Shauku yako iwe binafsi, asiingilie mtu. Vyovyote ulivyo, Mungu anaweza kutendea jambo. Hebu jiambie nafsi yako, vyovyote nilivyo, Mungu anaweza kutendea jambo. Kitu pekee ambacho Mungu hapendi ni dhambi tu. Ukiwa na dhambi hapo utapoteza muda, lakini kama uko vizuri, vyovyote vile ulivyo, lazima Mungu atakutendea. Kwa nini? Maandiko nasema, ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, ni mawazo mema. Kwa kama ana mawazo, basi tuongeze shauku kwake, atatutendea. Anajua hayo mazingira uliona, hivyo hivyo ulivyo, lazima la kwako lipo. Mungu ameshaliandaa, alishaliandaa jambo. Haleluya! Sasa huyu Yesu ambaye Zakayo alimuhitaji, Yesu anajieleza kwenye mstari wa 10, anasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Huyu Yesu ambaye Zakayo anamuhitaji ni yule aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Maana yake ni kwamba anajua huyu Yesu ana shida na watu waliopotea.
I am one of them. Maanake anajieleza mimi ni miongoni mwa hao waliopotea. Tunajuaje Zakayo alikuwa amepotea? Baada ya kukutana na Yesu, maelezo anasema Zakayo akamwambia Bwana, akamwambia hivi, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, alafu ikiwa nimemdhulumu mtu nitamrudishia mara nne. Je, mdhulumaji si amepotea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaonekana huyo amefanyaje? Amepotea. Kwa Yesu aliyekuwa na Yesu ambaye Zakayo alimhitaji ni yule Yesu aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, yaani kuwaokoa waliopotea. Kumbe Zakayo naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliopotea. Kwa hiyo ili aweze kutoka katika hali ya upotevu, anamuhitaji Yesu ambaye anaweza kuokoa waliopotea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiona nia ya mtu popote ambapo amepotelea, anaweza kumwokoa, maana ndiyo jambo lililomleta. Kwa Yesu akamuona, akamuita, shuka upesi, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Kwa nini? Huyu ndiye aliyemfuata. Watu walikuwa wakimdharau, huyu mtoza ushuru naye mbona anajisumbua tu lakini yeye mwenyewe alikuwa na nia binafsi, anataka kutana na Yesu ambaye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, ambaye mmojawapo waliopotea alikuwa ni Zakayo mwenyewe. Paulo kuna mahali anazungumza, anasema kwamba Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Paulo akizungumza sasa, alikuja kuokoa wenye dhambi ambao mmojawapo ni mimi. Paulo anajieleza hivyo. Kwa hiyo maana yake mtu lazima awe na shauku binafsi kwa Yesu ya kutendewa jambo. Lakini Yesu yupi? Yesu ambaye amekuwa akiponya, kwamba nimesikia Yesu anaponya na mimi nataka aniponye. Nimesikia Yesu anabariki watu na mimi nataka nibariki. Haleluya! Shauku binafsi. Shauku inakuja kutokana na uchungu wa namna unavyoumizwa na mazingira yanayokuzunguka. Shauku haiji hivi hivi, ni mpaka utafakari jambo. Kwa namna yote lazima Zakayo alikuwa ametafakari jambo fulani. Kama unataka kujenga shauku binafsi, lazima kuwa na jambo umetafakari, lile jambo likuletea uchungu. Baada ya hapo utajenga shauku binafsi, na utakapoomba huyu Yesu atatenda. Haleluya! Mtu mwingine anatafakari. Ukisoma maandiko anasema zaeni muongezeke mkaijaze nchi. Wangapi mmewahi kusikia andiko hilo? Akume mko wengi eti. Yes, zaeni muongezeke mkafanyaje? Mkaijaze nchi. Sasa unazaa, umeshafikia watoto wawili, chumba kimeanza kubana, maana hicho hicho kina kabati, hicho hicho kina kitanda, umo umo kuna ile ndoo ya chooni iko umo umo, umo umo kuna mabegi, umo umo kimebana na watoto umo umo, na mwingine anakuja kwa sababu zisizozuilika, amekuja mwingine anatarajiwa kuja muda sio mrefu, watakuwa watatu, mnakuwa wangapi jumla? Watano. Tunaita ndani ya container, maana ni container hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ni swala tu la kutafakari na kupata uchungu. Kwa nini niko hivi? Sungura ndio wanafungiwa eneo moja, wanazalia hapo sungura. Je, mimi ni sungura? Hapana, mimi ni binadamu. Kwa nini iwe hivi? Uwe na uchungu binafsi. Huyu Yesu anayebariki wengine, nataka nisisikie kwenye magazeti, nataka nithibitishe binafsi, nitendewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwamba huyo Yesu unaweza ukamwabudu miaka mingi mpaka ukazeeka, hajatenda jambo kwenye maisha. Shida ni nini? Shauku binafsi. Kama watu hawatakuwa na shauku binafsi, wanaweza kaabudu kwa mazoea. Kweli mbinguni ukaenda, lakini umechoka. Tazama mwenzako usoni, ana dalili ya kuchoka. Unataka kupona na uchovu? Shauku binafsi. Haleluya! Yesu anayeponya aniponya na mimi. Yesu anayeokoa aniokoe na mimi. Kwa hiyo lazima utafakari upate uchungu, ndio itakayokusaidia. Kwa hiyo anasema alikuja ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ukisoma katika Luka sura 15 pale kuna vitu vitatu vilivyopotea. Maana hapo tumepata na Zakayo na alikuwa amepotea. Kuna vitu vitatu sura 15 Luka ya vitu vilivyopotea. Utaisoma kwa wakati wako. Kitu cha kwanza kilichopotea pale kuna sarafu iliyopotea. Lakini kingine kilichopotea pale kuna kondoo aliyepotea. Kitu kingine pale kuna mwana mpotevu, yeye ni mtu. Sasa ukiangalia sarafu pamoja na kondoo kupotea, vile vitu viwili vilipotea bila mwenye vitu kuwa na taarifa. Kwa hiyo ilipopotea sarafu, aliyepotelewa na sarafu aliwasha taa, akafagia, baadaye akaipata sarafu yake iliyopotea.
Baada ya kuipata, maandiko yanasema alifanya sherehe, akaalika watu waje wafurahi pamoja naye. Kingine kilichopotea ni nini? Kondoo. Kondoo akiwa kwenye malisho alinogewa na jinsi anavyokula. Unajua kondoo akiangalia mbele ni mbele moja kwa moja. Hata barabarani kama anavuka, usijaribu kumpigia honi kwamba atakupisha. Inabidi usimame wewe apite. Kwa alistukia kondoo yuko mbali, ameshamwacha mchungaji. Kwa kuwa kondoo anatembea, imeonekana kondoo ndiye amemwacha mchungaji, wala sio mchungaji aliyemwacha kondoo. Kondoo alimwacha mchungaji. Mara nyingi siku za leo sio wachungaji wanaowaacha watu, ila ni watu wanaowaacha wachungaji, si ndio? Na kanuni inaonyesha kwamba Mungu hana tabia ya kumwacha mtu, ila ni mtu anayemwacha Mungu. Kwa hivyo sasa kondoo alimwacha mchungaji. Kwa sababu kondoo amemwacha mchungaji, ilibidi mchungaji afanye jitihada ya kwenda kumtafuta kondoo. Kwa hiyo akampata kondoo, alafu akamweka na begani kabisa. Na yeye aliporudi tena akafanya sherehe, akafurahi kwa kumpata kondoo aliyepotea. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake ni kwamba vitu vilivyopotea bila taarifa huwa vinatafutwa na aliyepotelewa. Lakini mwana mpotevu yeye hakupotea kwa bahati mbaya, yeye alipotea kwa makusudi. Sarafu, kondoo, vile vitu vilipotea kwa bahati mbaya. Lakini mwana mpotevu alipotea kwa makusudi, na ni baada ya kikao kati ya yeye na baba yake. Akamwambia, ninaomba unipe sehemu yangu inayoniangukia, urithi wangu. Na yule baba alikuwa na watoto wawili kama maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo akawagawia kila mtu sehemu yake. Yule mwana mpotevu hakuitwa mwana mpotevu, ila amelipata jina hilo kutokana na mazingira aliyomkuta. Baada ya kupewa kila kitu, badala ya kuanzisha labda biashara au baada ya kuanza kujijenga, akachukua zile mali akaenda nchi ya mbali. Alipokwenda nchi ya mbali, maandiko yanasema alitumia zile fedha akijifurahisha kwa anasa kule. Baadaye vile vitu viliisha na njaa ikaingia. Njaa ilipoingia, yule mtu akaajiriwa na mtu mmoja mashambani kule ili ahudumie nguruwe. Kwa hiyo sasa wakati analisha wale nguruwe, yeye mwenyewe ilifika wakati anatamani na yeye yale sehemu ya kile chakula ambacho nguruwe walikula. Huyu alikuwa ni mwana mpotevu. Maandiko anasema yule mtu baadaye alizingatia moyoni mwake, maana yake alitafakari. Akajiuliza swali, hivi mimi ni nani? Nilitoka wapi? Akawaza, akagundua alipotoka mpaka hiyo familia yake anaanza kuiona. Akasema, hivi ni wafanyakazi wangapi wanaokula na kusaza nyumbani mwa baba yangu wakati mimi niko hapa nateseka? Maana wale ni watumwa tu, ila mimi ni mtoto halali wa baba yangu. Na kwa baba yangu kuna mali, kwa baba yangu wanakula na kusaza, kuna raha za kila namna. Lakini niko hapa nateseka, nataka kufa kwa njaa. Baada ya kutafakari akasema, nitarudi nyumbani kwa baba yangu, na nitakapofika kule nitamwambia baba, ninaomba unisamee, maana nimekukosea na nimemkosea Mungu wa mbinguni. Amen. Kwa nini? Huyu mtu alitafakari na baadaye akaanza kurudi. Maandiko anasema baba yake alipomwona kwa mbali akamhurumia, akaenda akamlaki. Alikuwa na tunguo tuchafu, alikuwa na uso uliopauka, alikuwa ni mtu aliyekonda maana hana lishe, alikuwa na upele kwenye mwili maana ameumwa na mbu mpaka wengine wameamua kuingia likizo. Baba yake akampokea vile alivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto anayerudi nyumbani. Anayerudi siku zote anapokelewa. Haleluya. Kwa yule mtu akarudi. Sasa sarafu na kondoo ilibidi vitafutwe na mwenye navyo. Lakini huyu mwana mpotevu hakutafutwa. Kwa nini? Kwa sababu alipotea kwa makusudi. Watu wengine wanapotea kwa makusudi, hatuna namna ya kufanya kuwarudisha mpaka watakapokutwa na mambo mazito warudi wenyewe. Haleluya. Yule mwana mpotevu akawa na shauku binafsi, akasema nitarudi kwa baba yangu, nitamwomba msamaha, angalau asinifanye kuwa mwanae, lakini basi niwe miongoni mwa wale watumwa. Ninajua chakula wanachokula watumwa sio kama nilivyo hapa nalisha hawa nguruwe hapa. Maisha kama haya, nimechoka, nataka nihame, nataka nirudi nyumbani. Haleluya.
Hii inaonyesha kwamba hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba aje awe kituko cha dunia hii. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba au awe na mateso ya kiwango cha juu hapa duniani. Watu wote walioumbwa na Mungu aliwaumba kwa makusudi mazuri na aliwaandalia maisha mazuri, ila kwa sababu ya kwenda mbali ndiyo tumemiss zile raha ambazo tungezipata kwa Mungu wetu aliye hai. Maana Mungu ni baba yetu. Ule mfano unaonyesha kwamba kuna watu ambao wameamua kuasi sheria za Mungu, wameamua kuwa na kiburi, wamekuwa wakaidi, wameamua kwenda mbali. Maana yake wamepotea kama alivyokuwa mwana mpotevu. Kupotea maana yake ni kuwa nje ya mfumo. Kupotea ni kuwa nje ya utaratibu, ni kuwa nje ya nini? Ni kuwa nje ya mstari. Ndiyo maana ya kupotea. Watu wa nyumbani walikuwa wanakula vizuri, lakini mwana mpotevu alikuwa mbali. Alirudije? Ni baada ya kutafakari ndiyo akawaza kurudi sasa. Alipotafakari alirudi. Haleluya! Kwa hiyo nini maana yake? Ni kwamba sarafu iliyopotea inatafutwa, kondoo aliyepotea anatafutwa, ila mwana mpotevu arudi mwenyewe. Hapa yuko mwana mpotevu hapo nyuma, mgeukie jirani yako, inawezekana ni mwana mpotevu hapo. Inawezekana umo kanisani na kwaya unaimba, lakini umepotea. Inawezekana uko kanisani wewe unafanya na huduma, lakini umepotea. Unajua ni mpaka utafakari na urudi mwenyewe. Hakuna atakaye kurudisha, kwa sababu baba yake hakujua yule mwana amepotelea wapi. Anachojua alienda nchi ya mbali, amepotelea wapi hakuna anayejua. Siku zile hakuna simu. Maana yake kwenye majanga ulionao huku ulikopotelea huko hakuna mwenye uwezo wa kukutoa, ni wewe mwenyewe utafakari urudi. Haleluya! Aliyeko kwenye uzinzi amepotea. Siku hizi kuna wazinzi wanaoimba kwaya kanisani. Kuna wazinzi siku hizi ni wazee wa kanisa. Wako wazinzi leo ambao wamo kanisani lakini wamepotea. Hakuna mtu wa kukurudisha kutoka kwenye uzinzi. Ni wewe mwenyewe kutafakari na kujenga shauku binafsi na kurudi kwa Yesu aliye hai. Yule mwana mpotevu angechelewa, angefia kule nchi ya mbali, kwa sababu njaa ilikuwa kali na chakula alikuwa hana. Kulikuwa na bajeti ya kulisha nguruwe, hapakuwa na bajeti yake. Angechelewa, angefia kule. Maanake kama bado uko kwenye uzinzi, kama bado uko kwenye umbea, kama bado uko kwenye uongo, kama bado uko kwenye rushwa, ukichelewa uende ukafia kule. Changamka, leo ni siku ya kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uwe na shauku binafsi, na yule mtu aliamua binafsi. Inawezekana wakati anarudi, huenda kuna watu waliomuona, huenda walimuuliza, wewe mbona umeajiriwa na fulani, kwa nini leo unaondoka? Huenda hakutaka kujibu hata mtu. Ukiamua kurudi kwa Yesu ili uwe na maisha mazuri, usikubali kusikiliza watu. Hivi unajua walevi wana umoja wao. Walevi wakisikia mwenzao ameokoka watakaa naye. Kwa hiyo bia hunywi tena? Sema ndio. Watamjenga, watamjenga mpaka watamrudisha kwenye bia. Akitumia Kiswahili akawaambia mimi sina hela. Yaani nakwambia hivi, wako tayari kumnunulia. Maana mmoja anaagiza mmoja, utasema tuletee kama tulivyo. Kwa hiyo uhitaji kuwa na shida pale. Wale wana umoja sana. Yule mwana mpotevu alipoamua kurudi, alirudi yeye kama yeye. Maana yake anazijua tabu alizonazo, anarudi kwa baba yake, anapajua palivyo pazuri. Hakukubali kusikiliza mtu. Na wewe ukiamua kuacha umbea leo, ukiamua kuacha uzinzi leo, ukiamua kuacha ulevi leo, usikubali kusikiliza mzinzi mwenzio. Badilika binafsi, kwa baba yako iko raha. Walio kwa Yesu wana enjoy. Ukikaa huko nje tateseka tu. Watu wanakupa chips wanakuambia ni kuenjoy, hakuna. Hiyo chips ina ladha leo, lakini kesho itakuwa chungu, itageuka. Unaona leo ni vitamu. Mtu mmoja aliimba asema kuna vitu wanasema leo ni vitamu, lakini kumbe ni vichungu kama shubiri. Siku moja nafundisha kwa habari ya dhambi. Dhambi ni roho. Dhambi ni roho, ni kitu hai. Dhambi huwa inavutia. Sio kwamba dhambi ni chungu, hapana, inavutia. Unaona kama ni kitu kitamu, lakini baadaye huwa inageuka. Inageuka kinakuwa kitu chenye taabu kwenye maisha. Kwa hiyo yule Zakayo akawa na shauku binafsi, akasema nataka nimwone Yesu ni mtu wa namna gani. Yesu aliyemhitaji ni yule ambaye ameponya watu, ni yule ambaye amefufua watu, ni yule ambaye amelisha watu chakula. Kuna siku watu walikuwa na njaa, wanawaza watawanyike ili wakatafute chakula. Yesu akawaambia wale wahudumu, wapeni ninyi chakula. Yule mtu akasema hapa kuna mikate kidogo na samaki kidogo, chakula hakiwezi kuwatosha wengi namna hii. Yesu huyu huyu alisababisha ile mikate na zile samaki zikawatosha umati mkubwa zaidi ya watu 5,000.
Yesu ambaye Zakayo alimhitaji ni yule ambaye anaweza kuongeza vitu vilivyo vidogo. Ndiye Yesu ambaye Zakayo anamhitaji. Nataka nimwone Yesu huyu ni mtu wa namna gani. Inatosha kusoma kwenye magazeti, inatosha kumsikiliza kwenye TV. Nataka binafsi nimuone ni wa namna gani. Haleluya! Leo hii kuna watu wamebeba matatizo ambayo Yesu aliyashughulikia na yameandikwa kwenye Biblia. Watu wamebeba. Unaponaje? Ni shauku binafsi. Ukiwa na shauku binafsi na wewe utapona kama alivyopona yule, maana ni Yesu yule yule. Maandiko yanasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki kamwe. Uwezo wake wa kuokoa bado unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu yake ya kuponya iko pale pale. Lakini ni Yesu yupi ambaye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea? Wengi leo wamepotea. Inawezekana ni mke wa mtu lakini umepotea. Ndoa ilishaachana muda mrefu, japo mnakaa chumba kimoja, lakini ndoa imekatika. Hakuna anayeweza kujua. Na ishara za kwamba imekatika ni lugha zinazoendelea. Huduma, namna mnavyohudumiana, hiyo ndio inaonyesha. Kama mume akitaka kuacha matumizi mpaka aenda kahesabia hela chooni, hiyo ni ishara kwamba anatimiza tu wajibu, lakini ndoa imeshakufa. Si unajua leo mwingine akitaka kuacha matumizi anaingia chemba kwanza, chooni kule anahesabu, alafu unatafutia kale kanoti kabovu bovu ndiko na kuachwa mezani tu, alafu useme kwamba ni mpenzi tena huyu, hapo hamna ndoa. Sasa manake nini? Hiyo ni dalili ya nini? Ya kupotea. Unamhitaji Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama kuna mtu amepotea, usiwe na kiburi. Kubali kuwa laini kabisa moyo wako kwamba nimepotea. Wewe unatukana watu. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine sio walevi wa pombe, wana ulevi wa vitu vingine. Kuna watu wengine ni wazinzi, sio mpaka wale wapagani. Hatusubiri mtu mpaka weka hapa kabisa kajiuze kwa bei kule. Siku hizi wako watu wanachukuana kwenye kwaya. Hamjai kuona nyinyi? Hamjai kuona kwenye makanisa mbalimbali? Unakuta mwalimu wa kwaya anachukua mmoja wapo humo, soloist. Na anapewa maiki mara kwa mara kwa sababu ni wanajuana wenyewe. Kwa hiyo kumbe siku hizi waliopotea wamepotea wakiwa kanisani. Tunamhitaji Yesu atubadilishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngeukie jirani yako tena muulize shauku yako juu ya Yesu ni kiasi gani? Kwa hiyo unatakiwa kuongeza shauku yako kwa Yesu. Vinginevyo utamwabudu miaka yote hivyo hivyo. Watu wengine kwambia, mimi nimemwachia tu Mungu, najua atatenda. Huu mwaka wa 12 umemwachia Mungu tu. Ongeza shauku alafu badilike. Acha dhambi, badilika, weka shauku binafsi. Yesu atakusaidia. Maandiko yanasema hapata kuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Huyu anayeweza kuzuia watu wasitoe wasiharibikiwe mimba, huyu huyu ndiye yupo leo. Shauku yako binafsi itamfanya kusaidia leo. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kinawezekana madamu kimeandikwa. Amen. Shauku yako binafsi. Kwa watu wameweka tu mazoea. Akisalimia anasema nimeokoka na mpenda Yesu. Kumbe ukiangalia sio kweli, ila tu ni mwanachama wa kanisa hilo, ameishia kuwa mwanachama tu. Matendo makuu ya Mungu anayotendeka yeye anasikia tu. Yeye hajawahi kuona. Tunataka tuanze kutestify, tuanze kushuhudia wenyewe. Kama tutasema tusione kwenye gazeti, tunataka binafsi. Mungu anaweza kutenda. Haleluya. Kuwa na shauku maana ni kuwa na hamu, ni kuwa na kiu, lakini lazima uwe umezingatia, uwe umetafakari. Tatizo lilipo sasa, watu wengi hawawezi kutafakari. Mtu mmoja nilimsikia anasema, namshukuru Mungu nina mwaka wa 20 tangu nimekuja Dar es Salaam. Anasema yule mwenye nyumba wangu kwa kweli ni mtu mzuri wa amani. Yaani hanisumbui. Kile chumba nimekimiliki mpaka bati tulishabadilisha za kwanza tukaweka zingine, yaani nimekaa kama kwangu. Huyo anaweza kutafakari namna hiyo? Hiyo ni akili sasa hiyo. Tunataka tuongeze maombi, wenye nyumba waanze kuwa kama pilipili. Itakuwa mbaya au? Mtu mmoja mchungaji sasa, mchungaji wewe wakali tena, mimi naenda wapi? Tunataka kubadilisha mambo. Badala ya kupanga uanze kupangisha wewe pia. Hii inawezekana kabisa. Na inawezekana kwa urahisi mno, inawezekana. Ni shauku yako tu. Sio kila siku mpangaji. Tubadilishe majina. Kwamba huu mwaka wa 20 ni mpangaji. Nataka kuanzia mwaka ujao au kuanzia sasa Nataka nianze kupangisha watu. Kawa na watu kama wote hao umewapangisha peke yako. Si ni raha sana hiyo? Sasa mwingine ajenga nyumba moja basi. Nasema hapa hata nisipopata nyingine tu inatosha. Hiyo nao ni umaskini tena. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuanze kusomesha watoto kwenye shule zinazoeleweka. Mwambie mwenzio shule zinazoeleweka. Kuna shule zingine nasoma tu ili atimize wajibu. Na mzazi ukimuuliza anasema namsomesha tu kusudi serikali ifuatilie. Sio kwamba namsomesha kwa malengo, anasema namsomesha tu serikali isinifuatilie. Kuna mtu mmoja nilikuwa naye siku moja tu kwa airport akaniambia hivi, alikuwa na katoto kama miaka 2. Amekuja nako kutoka safari. Sasa kale katoto hakawezi kuongea. Akasema hivi, huyu mwanangu nataka nimpeleke shule. Ameshaulizia, anasema kuna shule moja nimesikia wanalipa milioni 15 kwa mwaka. Anasema hiyo nataka nimpeleke kwa nani mwanangu nimpeleke pale. Hiyo bei kwangu mimi na bado naiweza, iko vizuri. Kwa uchumi wangu niko vizuri naweza. Nikamsikiliza. Akasema unajua ukitaka mtoto awe na akili mpeleke kwenye shule zinazoeleweka. Akaniuliza unanishaurije shule hii unaonaje? Sasa hiyo nzuri sana, hii itakufaa. Hiyo itakufaa. Na wakwako ameanza kusoma? Nikasema wakwako ameshaanza kusoma. Ada ni shilingi ngapi? Nikasema ngoja tuitike kwanza pale wametuita. Sio lazima ujibu kila jambo. Bwana asifiwe sana. Maana pale watu walikuwa wametuita pale wanahakiki vitu, nikatumia fursa hiyo hiyo. Tumia fursa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine unajiongeza. Lakini imeingia haijaingia. Sasa yote ni shule. Sikiliza. Pale ulipofika wewe uwe na shauku binafsi, mwanao asiishie hapo. Wewe unaweza kilugha tu cha kwenu na Kiswahili tu tena kwa sio sawa sawa sana. Mwanao weka malengo awe na uwezo kuongea angalau lugha tano. International languages. Ili siku moja unapita hapo angani unaenda kupumzika tu Dubai, unaenda kupumzika Paris, kupumzika tu. Sio kwenda kuhemea, kwenda kupumzika tu. Upunguze stress za Vingunguti hapa. Kwa sababu ya mwanao. Sasa kama wewe unaona mimi basi tena nimeshafikia mahali siwezi, Mungu anaweza kutenda kupitia mwanao. Kwa bado kuna uwezekano kufika mbali. Bado inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi ambao wanaweza kufika mbali bado inawezekana kwa biashara zako unaweza kufika mbali. Sio tu Zambia, watu wanaweza kufika mpaka China huko nini. Inawezekana, bado ni asubuhi. Mwambie mwenzio changamka, lakini uwe na shauku binafsi. Sio unauza dagaa tu kila siku. Zipe muda. Fike muda unazipa muda. Sema wewe dagaa wewe unaziongelesha nyie dagaa. Nawapa muda. Mwaka ujao nataka nianze kupiga hatua. Anza kufuatilia passport. Na watu wawili wanasema amina tu, wengine wamelala hawaelewi. Shauku binafsi kumbe kazi kuijenga eti. Mtu mmoja aliamua kuombea kitanda chake. Abidu namkumbuka eh? Aliamua kuombea kitanda chake. Asema wewe kitanda, yani na kulalia peke yangu mpaka lini? Naanza kukupa muda, ni marufuku. Naona kaomba maombi ya maana kukiombea kitanda, sitaki kulala kwenye kitanda peke yangu. Alafu alikuwa ni binti tu. Kwa hiyo unaweza kaongea na kitanda alafu Mungu akasikiza yale maneno. Alafu akaamua kumtafuta mtu. Sio kibaka, anakuja mtu anayeeleweka. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine unaviongelesha tu. Na Mungu ndiye aliyefundisha kanuni ya kuongelesha. Anamwambia Ezekiel, anaona ile nini? Ile Ezekiel, ile mifupa mikavu. Anasema hii mifupa inaweza kuishi. Sasa wewe ndio unaijua. Maana wewe ndio unaumba vitu nini, wewe ndio unajua. Sasa sikiliza, tamka neno juu ya mifupa hiyo na itakuwa mikavu. Kwa kuna vitu vingine unavitamkia, unakishika, unakiongelea. Haleluya. Kama jenga kachumba kamoja ka kiberiti, kawekee mkono katamkie, sitaki kukaa kwenye kiberiti mimi hapa. Umeelewa? Unaweka mkono, sitaki kukaa kwenye chumba kama kiberiti, sitaki. Nataka niwe na jumba. Anza kutembea pale nje, weka na alama, chumba kimoja kikae hapa, kingine pale, kingine pale, namna hiyo. Hiyo ndio imani. Weka shauku binafsi ya kumuona Yesu. Yesu akiona shauku yako iko vizuri, atakutendea jambo. Ndivyo alivyofanya kwa Zakayo. Alipoona shauku yake ni kubwa, basi akakubali kwenda nyumbani mwake. Zakayo alibadilika, akakubali ile sehemu ya mali alizokuwa nazo awagawie maskini, lakini pia alikuwa tayari kuwarudishia wale aliyowadhulumu. Yuko tayari kuwarudishia. Watu walishangaa, wakashangaa, kwa nini hivi? Akasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana sifiwe.
Lakini wito wangu, wewe ambao umepotea, wewe unayenitazama umepotea, unajijua ulipo. Wengine mko hapo na muhuni wa akiba, muhuni. Si mnaitaka wapenzi, sio? Si ndio? Mbona mnataka kukataa kama hamna? Ukiwa na huyo mtu si sawa mbele za Mungu. Mwingine yuko hapo na mume wa mtu. Wengine mnanitazama. Uko hapo na mume wa mtu. Anasema nataka nimshikie yule mume mpaka akili zote ziwe kwangu. Hilo ni kosa. Rudisha mume wa watu kwao. Bwana mseme amina kwa nguvu. Sasa mmoja anasema sasa nitaishije mjini? Kwani huyo ni Mungu? Huyo sio Mungu. Mungu atakutunza. Amen. Nataka kuona mambo ya Mungu yalivyo mazuri, lazima kuna mambo ya kuacha ili upate mambo mazuri kutoka kwa Mungu. Tusimame. Jesus. Fuata maneno haya pamoja nami. Sema, Baba Mungu, asante kwa neno lako. Najua unanipenda. Umenifundisha jambo. Niwe na shauku binafsi ya kiwango cha juu. Kuna mambo mengi umepanga kunitendea. Kwa shauku binafsi nitatendewa. Vikwazo vyote havitaweza kunizuia. Lazima nitafika mahali ambapo umekusudia nifike. Kwa jina la Yesu. Wewe kikwazo, wewe pepo ambaye umenizuia kwa muda mrefu, leo hii nimeongeza kiu mbele za Mungu, lazima nitendewe jambo langu ninalolihitaji. Kwa hiyo wewe pepo, ninakukemea, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Lazima nifike mbali kwa jina la Yesu. Kikwazo chochote hakitaweza kunizuia. Wewe shetani huwezi kunizuia. Mchawi yoyote uliyeniroga, uliyenishikilia, mimi niko hapa, lakini jina langu mnalo. Kwa jina la Yesu ninalirudisha jina langu kule liliko. Shauku yangu leo ni ya kufika mbali. Nataka nimwone Yesu ni mtu wa namna gani, namna alivyo yeye ni wa ajabu, amekusudia kunitendea mambo ya ajabu. Kwa jina la Yesu, kila vifungo juu yangu, kila alama mbaya juu yangu ninazifuta kwa jina la Yesu. Nina kiu, nina uchungu, siwezi kubakia hivi, sitaki kuwa hivi, sitaki kuwa mpweke, nataka nipige hatua. Kuanzia leo ninafungua ukurasa mwingine. Huyu Yesu aliyewatendea watu mambo makubwa, na mimi leo ananifungulia ukurasa mwingine. Ndiyo shauku yangu ya kuona ukurasa mpya kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Nimemaanisha ninachoongea, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Roho ya mauti juu ya afya yangu, nimemaanisha ninachoongea, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Wewe mauti, ondoka leo, toka niachie kwa jina la Yesu. Ndoto chafu nilizo nazo zinaonyesha uhalisia wa mpango wa shetani, ninazifuta leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta leo kwa jina la Yesu alama zozote nilizowekewa kwenye mikono yangu ninazifuta kwa damu ya Yesu. Yule Yesu ninayemhitaji kuona utendaji wake ananiondolea zile alama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyekamata mwanamke huyo, wewe umemkalia huyo mwanamke, umekalia yule binti pale, kila anapopiga hatua hawezi kwenda mbali. Mwingine ndoto zake kila kilala anaota huko kijijini. Maana yake mmemchukua yeye mwenyewe halisi, mmemrudisha kijijini. Hapa Dar es Salaam ametuachia kopi tu. Mwingine mnamrudisha darasani, akikaa naota yuko darasani, tena shule ya msingi.
Wewe pepo uliyemchukua binti huyu, uliyemchukua mwanamke huyo, uliyemchukua baba yule, kwa mamlaka niliyopewa nikiwa hapa, ninatoa tangazo kwa shauku binafsi ambayo ameiweka mtu huyo, hasa unaanza kumwachia katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni uchawi mliomfanyia, ninaufuta leo katika jina la Yesu. Ninafuta wa uchawi katika jina la Yesu. Ikiwa waliporoga waliweka na sadaka, leo nataka niseme iko sadaka moja ya Yesu Kristo iliyotolewa pale Calvary, ambayo ikitolewa leo yule mwanamke anafunguliwa. Huyo aliyefungwa kizazi, huyo aliyefungwa kizazi, kizazi chake kinafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wako wengine vizazi vyao vimechukuliwa na kuwekwa mbali, vingine vimefungwa kwenye vibuyu, vimefungwa kule vijijini. Huwezi kuwa na mimba, maana kizazi chako hakiko hapa. Kwa mamlaka niliyopewa, nataka nimpige huyo pepo sawa sawa na shauku uliyo nayo. Huyo pepo linampiga hata kama yuko kijijini, kule kwenye mfumo walikokufungia, kule kwenye mfumo, una mfumo walikutengenezea, ninaita moto katika jina la Yesu. Nisikie mtu mmoja mwenye hasira sasa hivi, nisikie mtu mmoja mwenye hasira sasa hivi. Pepo anakuangalia, anaangalia shauku yako, akiona una hasira namna hii na umeamua kukasirika, hiyo mauti haitakaa kwa jina la Yesu Kristo, hiyo alama haitakaa. Nataka nipate mtu mmoja ambaye shauku ana hasira sawa sawa, umeamua kukasirika, unasema huyo mtu aliyesemwa ni mimi. Hata kama watu wengine hapa hawatajali, lakini mimi leo lazima nipatikane. Mimi leo. Wa Zakayo alikuwa amepotea, lakini akawa na shauku, anamhitaji Yesu amuokoe, anamhitaji Yesu amrudishe. Niko hapa nataka kurudi, niko hapa nataka kurudi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niongee na mtu mmoja ambaye kila ulipojitahidi kutafuta kazi ulionekana bado mfupi, pamoja na kwamba una degree, lakini kwenye ulimwengu wa roho walikufanya kuwa mfupi. Kila mahali walipokuwa wakiangalia wanaona bado ni mfupi, wanaona huko ni qualified. Nataka nitamke neno jioni ya leo, ni jioni ya leo, nataka nitamke neno. Hao waliokufanya wafupi hao lazima tuwashushe wao. Wewe tunataka kukuinua, lazima uinuliwe, lazima uinuliwe. Waliokufanya wafupi tunawageuza wao, wao wafupi wao, wewe unainuliwa leo kwa jina la Yesu. Nataka nipate mtu mmoja mwenye hasira, ukimbilie hapa mbele mara moja kuonyesha jambo. Nataka nikuonyeshe jambo. Hapa inahitajika hasira. Huyu shetani hatuwezi kumlea. Hizi pepo hatuwezi kuzilealea. Hawa wachawi hatuwezi kuwalea. Wanaweza wakatamba sana, maana wanahesabu miaka ambayo ile familia yenu wameifanya hivyo ilivyo. Haina hata ushuhuda. Wanahesabu miaka tu. Kila wanapokutana kwenye vikao vyao, wanaangalia wanasema ile familia tumeiweza. Oh, inawezekana ukienda kijijini wanapokusalimia unaona kama wanakupenda, kumbe mmoja wao ni wale wale ndio waliokukwamisha. Mmoja wao wale wale ndio waliokufanya kuwa mfupi. Kwa mamlaka niliyopewa na kamata huyo mchawi kwa jina la Yesu, piga kieleweke. Hao waliokufunga wafungwe leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wamepewa magonjwa ya kurogwa, ni kweli ni ya kibiolojia sawa, lakini ona kwenye ukoo wenu hayapo. Haya mengine umebambikiziwa tu, hiyo ni mauti umebeba. Nipate mtu mmoja mwenye hasira anasema hata kama ni ukimwi sikubali kubeba, hata kama ni kansa sikubali kubeba, hata kama ni pressure sikubali kubeba hiyo, hata kama ni sukari sikubali kubeba, sikubali kubeba. Huyu Yesu ambaye Zakayo alimuhitaji ni Yesu yule yule aliyeponya wenye ukoma, ni Yesu yule yule aliyefufua wafu, ni Yesu yule yule aliyekausha damu ya yule mama aliyevuja damu kwa muda mrefu. Oh, mtu mmoja ambaye amenielewa, pokea muujiza wako hapa kwa jina la Yesu Kristo. Huyo pepo anakuachia ukionekana na hasira, anakuachia mara moja, anakuachia mara moja. Naona mtu mmoja amekufunga kwenye maisha, yani huwezi kwenda, unapata hela ya kula tu. Kwa mamlaka niliyopewa na kutangazia kuchomoka na kutangazia kupiga hatua. Huyo aliyekufunga na achia, huyo aliyekufunga na achia kwa jina la Yesu. Wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia watu kwenye maisha yao, achia watu kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Wale uliokamata vizazi, uliokamata vizazi hawawezi kuzaa, hawawezi kutunga mimba, vizazi wameacha vijijini. Wewe uliye na changamoto ya uzazi, kimbia hapa. Hapa mara moja, nataka nifanye jambo hapa. Nataka nifanye jambo hapa. Nataka nifanye jambo hapa. Kimbia kama upo. Robo sakaraba kila. Moto wa Bwana uko hapa. Moto wa Bwana Hapa, njoo upande wangu hapa nilipo, njoo hapa nilipo. Rabosaka rabosika riandara masika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ukichelewa sielewi, njoo hapa mara moja. Nataka nikwambie hawa waliokamata kizazi chako hapa lazima waachiwe, lazima waachie. Natengeneza kombora linaenda likiwa kali, kombora liwaende, kombora liwaende, kombora liwaende. Ndio, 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 piga hiyo, piga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Napiga ile hirizi ile, napiga ile hirizi ile, napiga, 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 naangusha na kung'oa ile madhabahu uliyojengewa ambayo haiwezi kuruhusu kubeba mtoto, hata kama kuna maagano walikuwekea na yavunja sawa sawa na shauku ulio nayo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Navunja maagano, waliweka alama, nami naweka alama nyingine. Hiyo alama walioweka, waliweka alama negative, naweka positive, naweka positive, naweka positive. Pokea, nafungua kizazi, urejeshewe kwa jina la Yesu, urejeshewe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Unayota huko shuleni, sogea hapa. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unayota huko kijijini, sogea hapa kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana uko hapa lakini wameweza kuchukua huko kijijini, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Kwenye madhabahu hii tumeambiwa ni nyumba ya miujiza. Nataka niongee na mtu mmoja unanisikia sawa sawa. Oh, pokea jambo hili, muujiza wa Bwana uanzie kwako kwa jina la Yesu Kristo, na kutoa kijijini na kukuleta Dar es Salaam ulipo kwa jina la Yesu. Moto ulao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu napiga mpaka kwenye mifupa, hao waliokuroga, hao walioweka vitu mpaka kwenye mifupa, ninaweka moto na kamata we mchawi, we mchawi wewe, kwa jina la Yesu piga moto, piga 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 piga. Moto wa Bwana unatembea, moto wa Bwana unatembea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bring back the lost people in the name of Jesus. Kutana na moto lia, kutana na moto, kutana na moto. Fire of God, fire of God, fire of God, fire of God. In the mighty name of Jesus, I destroy every demonic power, every demonic power in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I bind you, I bind you, I bind you in the name of Jesus. Toroka uende, toroka, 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 toroka. Mwachie yeye, mwachie na mama yake, achie wote, achie, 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 achie wote, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achie wote, kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Nabadilisha kila faili mlilowawekea, naweka faili jipya kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunataka hayo mapya, tunataka hayo mapya kwa jina la Yesu. Mambo ya zamani kwa heri. E mauti, wewe kifungo, mambo ya zamani kwa heri. Sikia, mambo ya zamani kwa heri, mambo ya zamani kwa heri, mambo ya zamani kwa heri, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, ondoka haraka, toka muda huu, moto ulawe kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wakiwa na shauku binafsi, pepo hana mahali pa kukaa, pepo hana mahali pa kukaa. Alipokuwa na shauku binafsi yule Zakayo, ule ufupi haukuweza kumzuia. Leo kuna ufupi mwingi ambao umezuia watu. Leo kuna ufupi mwingi ambao umezuia watu. Leo kuna umati mkubwa ambao umezuia watu. Zakayo alizuiliwa na umati wa watu. Leo kuna umati wa wachawi, leo kuna umati wa mapepo, leo kuna umati wa maadui, leo kuna umati wa magonjwa. Naweka moto, shauku binafsi ikionekana, magonjwa hayataweza kwa jina la Yesu. Wachawi hawataweza kwa jina la Yesu. Penya moto kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho ya aibu hiyo imeingia kwako na iamurwe Kwa jina la Yesu. Wewe roho ya aibu, umeanza kuweka alama ya kukwamisha watu, umeingia ndani ya huyo mtu, umeingia kumkwamisha, umeingia umeweka alama ya aibu. Kwa mamlaka niliyopewa ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ng'oka uende, ng'oka sasa hivi, ng'oka uende kwa jina la Yesu. Naongeza moto, naongeza moto unapochelewa, naongeza moto unapochelewa, naongeza moto unapochelewa, naongeza moto unapochelewa. Moja, mbili, tatu, moto kujie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Come out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nabadilisha kila faili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliofungiwa vijijini na watoa vijijini leo katika jina la Yesu. Waliorudishwa darasani kule kuonyesha ya kwamba wakiwa darasani, darasa lile lile, bahati yake iliibiwa, nyota yake ilichukuliwa, leo wanarudishiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea jambo hili, pokea sawa sawa na shauku ulionayo kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Wewe roho ya vikwazo, come out in the name of Jesus. Toweka, ninakuamuru wewe, achia kwa jina la Yesu. Binti yako yuko wapi? Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Binti yake yuko wapi? Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. In the mighty name of Jesus. I raise the fire of God in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninakamata hicho kikosi cha maadui, ninakikamata kwa jina la Yesu. Ninakikamata, ninakikamata, halafu nakisambaratisha na watawanya kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Wewe naweka moto la kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Shauku binafsi inafanya watu wawekwe huru. Shauku binafsi inafanya watu wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa shauku binafsi majini yanatawanyika, majini yanatawanyika. Hao waliokubaliana wakae kwako, hao waliokubaliana wakufanye kuwa maiti. Bwana aliweka kikao mbinguni akasema, tumtume nani na ni nani atakayekwenda kuwakomboa wale waliofungwa, walioandikiwa kufa? Yesu akapaza sauti akasema, nitume mimi, niko tayari. Akaja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hiyo mauti naifute, hiyo mauti naikamata kwa moto kwa jina la Yesu. Wewe mauti, wewe mauti, mauti nakuita kwa jina lako. Jina lako ni mauti tu, jina lako ni mauti. Ukutane na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Come out, come out, come out in the name of Jesus. Toka, achia mtu huyo, toka, achia kwa jina la Yesu. Kila kilichofungwa ninakifungua kwa jina la Yesu Kristo. Shauku binafsi inawacha watu, shauku binafsi inawacha watu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Naona kichuguu kikubwa pale, napeleka moto pale kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa. Pale ndio mlipeleka nini pale? Kwenye kichuguu mlipeleka nini wewe? Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyaraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na moto pale, napeleka moto. Mulikamata jina mukalifungia pale, nalikamata na mimi leo nataka lirejee kwa shauku binafsi, kwa shauku binafsi. Lazima watu wawekwe huru, lazima watu wafunguliwe. Nakamata mapepo wote waliohusika, naweka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana unapita, moto wa unapita, moto wa Bwana unapita. Natangaza uhamisho kwa pale ulipowekwa muda mrefu, natangaza uhamisho na kuhamisha wewe kutoka mahali walipokuweka. Nataka uwekwe mahali ambapo Bwana amekusudia na kuhamishe kwenye levo ya maisha ambayo walikuweka maadui zako, na kuweka kwenye levo ambayo Bwana amekusudia kukuweka. Levo yako imekusubiri kwa muda mrefu, pokea levo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Moto, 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 moto wa Bwana upite, moto, moto upite hapo walipokuweka au maadui wakakushusha kiroho, wakakuweka kwenye nafasi ya kwao. Natangaza uhamisho leo, natangaza uhamisho eh. Unahama hapo, unahama hapo, unahama hapo, unahama hapo, unahama hapo, unahama hapo, You are moving now in the mighty name of Jesus. Nafuta hizo alama, nafuta lile jina ambalo wameiweka pale, wamelishikilia. Baada ya kukuweka pale, wamekushusha kiroho, wamekunyang'anya, huwezi kupata kazi, wameweka alama ya kwao. Naifuta ile alama ya kwao, naweka alama ya Bwana. Shauku binafsi ikuweke huru, shauku binafsi ikuweke huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nguvu za majini mliojikusanya hapa, ninawatawanya kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, nawatawanya kwa moto. Ninyi mmejikaza, mko hapa, moja mbili tatu, moto wa Bwana ulao unawalamba mara moja, hamtaweza kustahimili. Fire of God, moto wa Bwana hapa, moto wa Bwana hapa, moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Wewe jini uliyekaa hapa, naweka moto kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shauku ya mtu binafsi inamfanya mtu achomoke kutoka kwenye mateso waliyomweka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea jambo jipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. I destroy every demonic power of the demonic spirits in the mighty name of Jesus. I move you from the place where you are today in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I destroy all plans of the devil and all signs upon your body in the mighty name of Jesus. I destroy. Receive the light from above. Receive the light in the mighty name of Jesus. Receive more power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nguvu za giza na uharibifu, naweka moto hapa. Ni uhamisho, nasema hapa ni uhamisho, nasema ni uhamisho, nasema ni uhamisho. Natangaza uhamisho. Natangaza uhamisho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Sogeza hapa kwa jina la wewe, natangaza uhamisho, natangaza uhamisho. Wewe moto, kwa jina la Yesu, penya moto kwa jina la Yesu, achia mtu huyu. Natangaza uhamisho hapa, mnakula moto, kiwezekana kimbia. Haya, nyosha mikono, aga, achia ufahamu wake, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sipaki hapo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huu ni uhamisho kwa kila ambaye ana shauku binafsi. Kwa shauku binafsi, pokea uhamisho kwa jina la Yesu. Unahamishwa kutoka pale ulipokuwa, uhamie mstari mwingine ambao Bwana amekuwekea katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza na uharibifu ninawakamata na kuharibu kila ajenda ya mwovu, ninaibatilisha, ninaifuta kwa jina la Yesu. Nafuta kila ajenda mbaya, nafuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafuta kila ajenda mbaya wewe, kwa jina la Yesu, come out in the name of Jesus. Naweka moto kwa jina la Yesu. Piga kelele, kimbia hapa, huwezi kubaki hapa, huwezi kubaki hapa. Hapa pana moto, huwezi kustahimili. Wewe chini, you have no right to stay here. Come out in the name of Jesus. Come out, come out in the name of Jesus. Be destroyed and come out of Jesus. Nguvu ya mauti na uharibifu, wewe weka moto kwa jina la Yesu. Kila vikwazo na maroho mabaya yanayotembea yakikamata mfumo wa watu, ninayamuru toka kwa jina la Yesu. Be free in the name of Jesus. Nguvu za giza na uharibifu, toka alama mbaya, simwachie mtu huyu kwa jina la Yesu. Mahali alipokwama leo, naweka nafasi ya kupita leo kwa jina la Yesu. Anahamishwa kutoka mahali mlipomweka na kuingia mahali ambapo Bwana amekusudia kwa jina la Yesu Kristo. Receive in the name of Jesus. Kile kikwazo acho adui ameweka, naongea na nyinyi wachawi, kila wakati mnahesabu miaka, alafu mkikutana mnasema tulisema. Wewe jeuri yako. Nyinyi wachawi, natuma moto mara moja, moto wajilie sahihi, moto wajilie, penya moto kwa jina la Yesu, penya moto. Natengua kila agano. Shauku binafsi ya mtu inafanya yasiyowezekana yawezekane kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza uhamisho. Alama mbaya, vifungo vya giza na viamuru viachie, toka kwa jina la Yesu. Kama minyororo ilivyoanguka iliyomfunga Petro, ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila kitu ambacho shetani ameanzisha, kila faili Ambalo shetani ameliunda ndani yako, ninalifuta kwa jina la Yesu. Pokea sura mpya kutoka juu kwa jina la Yesu. Pokea sura mpya kutoka juu. Ile ya zamani tunaiondoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunabadilisha kila jambo ambalo shetani aliweka vile, tunabadilisha leo. Pokea sura ya Mungu na mpango wake iwe kwako kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru mno. Asante kwa kuwa ni mwema. Umetuhudumia mchana wa leo. Ujumbe umekuja kwa makusudi. Baba, pokea utukufu. Twajikabidhi kwako Mfalme, tunasema asante. Mungu wa mbinguni, ujumbe huu ukafanyike wimbo katika mioyo yetu kila siku, tukawe na shauku binafsi. Palipo na nia, basi patakuwa na njia. Utatufanikisha. Weka muhuri neno lako. Ninakushukuru Mungu kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji kwa ajili ya ratiba zinazoendelea katika jina la Yesu, amen.